Yani mtu anafanya amali mingi, siku ya Kiyama inakuwa habaa manthura, ibadallah wa iyadhu billah. Kwa hivyo afadhali ufanye amali kidogo, lakini inaambatana na vile Mtume alitufunza, na kwanza kabisa ni vile Allah subhanahu wa ta'ala alitufunza. Ibadallah, katika hii nitawapatia mfano mbili kwa ufupi. Moja ni kisa mrefu, nitaifupisha tu kwa sababu ya wakati. An Amr ibn Yahya qal, huyu ni tabi'i, sio katika masahaba, anasema sami'tu abi, nilimsikia baba yangu, yuhaddith an abi, anaongea kuhusu baba yake. Hawa ni watu wema. Baba mtoto ni katika maulama, baba yake ni katika maulama, babu yao ni katika maulama. Hii ndiyo generation ambayo imebarikiwa, ibadallah. Anasema nilimsikia baba yangu anaongea kuhusu baba yake. Qala kunna najlis ala babi Abdullah ibn Mas'ud, tulikuwa tunapenda kukaa kwa mlango ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qabla salati al-ghadat, kabla ya salatu adh-dhuhr. Fa idha kharaja mashaina ma'ahu ila al-masjid. So tukienda, akitoka tunaenda naye msikitini. Kwa nini? Kwa sababu wanamuuliza maswali. Walikuwa haulizi mtu yote. Masahaba ni wengi, ni wasomi, lakini Abdullah ibn Mas'ud hiyo wakati alikuwa ni msomi katika hiyo wakati yake, ibadallah. So walikuwa wanatamani kukaa na yeye ili wasome na yeye. Siku moja akakuja Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Abu Musa, angalia masahaba hawakurithisha watoto wao mali, walirithisha watoto wao dini na ilmu na akhlaq. Alikuwa na mtoto msomi pia muhaddith ambaye alikuwa katika tabi'in, ibadallah. Anasema, anamueleza kwa ufupi, nimeona kitu kwa msikiti, jambo ambalo nimelikataa, lakini nimenyamaza kusikia rai yako ewe Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Sema umeona nini? Akasema nimeona watu kwa msikiti wamekaa groups. Katika group kuna kiongozi ako na mawe ndogo ndogo, anawaambia akitupa, semeni subhanallah mara 100, semeni subhanallah mara 100, alhamdulillah, wallahu akbar. Yani kuna mtu ako pale. Akamuuliza umewaeleza nini? Akamwambia mimi sijaongea, na hawa ni masahaba wawili. Hakusema oh, hata mimi ni sahaba nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, alielewa.